Ufunguzi wa kampeni hapa na tupo na mgombea mwingine, mwanachama mwingine wa chama cha Makini, Maarifa, Kilimo na Nishati. Kama unavyoona lo trekta hapo kwenye t-shirt hapo kuna trekta, kino kuna mikono. Hivi ndivyo wao wanamaanisha trekta kilimo. Sasa tunazungumza hapa na mgombea mwingine. Unaitwa nani na una nafasi gani?
Nashukuru sana ndugu mwanahabari. Kwa majina naitwa Tausi Haruna Halfani, ni mgombea wa jimbo la Kivule.
Sasa wewe mgombea jimbo la Kivule, wana Kivule, kuna wakati tulienda kuwatembelea, wao walisema wana changamoto kubwa sana za barabara kule kwao. Wewe kama mgombea kutoka Makini, unawaambiaje wana Kivule kutokana na changamoto zao za barabara, changamoto zao ambazo zinawakumba kipindi cha masika? Wewe mwana mgombea, kwa nini wakupe dhamana wewe mgombea wa Makini na sio mgombea kutoka chama kingine?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kweli kabisa wana Kivule wana changamoto za barabara hususan kipindi cha masika, na wanapata shida sana, haswa vijana wetu ambao wanakimbizana na majukumu ya kila siku, hususan vijana waendesha bodaboda, kwa sababu wanajikuta siku zote wanapata hasara, kwa sababu hizo pikipiki wanazozitumia pia ni za watu ambazo zina mikataba. Kwa hiyo unajikuta anakimbizana ili apate ile posho ya kumlipa mwenye pikipiki, apate na hela ya kukidhi mahitaji yake, na kuwa ngumu. Unajikuta mara kwa zote pikipiki zipo gereji muda huo, inakuwa kweli ni changamoto kwao. Endapo wananchi wa Kivule wakinichagua mimi Tausi Haruna pamoja na mwenyekiti wetu anayegombea urais ndugu Costa Jimmy Kibonde, kwa hakika hilo tatizo litakuwa halina tena shida, naona litaondoka na watalisahau.
Sasa watu huwa wanaamini chama na mtu kutokana na sera zao au kutokana na tamaduni zao katika maisha. Unafikiri kwa nini watu waamini Makini kuipa nafasi ya ubunge na urais?
Nashukuru. Kwanza kabisa napenda kusema kwa Tanzania nzima, kwa sababu chama chetu cha CCM kiko madarakani kwa muda wa miaka takriban 61 kipo katika madaraka. Sasa kwa mtazamo huu inaonekana CCM kidogo inaelemewa, ila wakichagua chama cha Makini hakika watakuwa makini kwa kila jambo, wataliendea vema matatizo ya wananchi kwa ujumla, kuwaondosha kwenye dimbwi la umaskini ambalo linalotusumbua watu wote, hususan wakina mama. Wakina mama wa Tanzania ndio yani ndio kichwa cha familia niseme, kwa sababu waume wengi sasa hivi wanakimbia familia zao, wanawaachia wakina mama, na wakina mama wanaamua kwenda kukopa mikopo. Mikopo hiyo inakuwa kama fimbo kwetu, inakuwa ni fimbo ya kuwachapia. Kuna mikopo mingi mpaka kausha damu. Hiyo kausha damu inaitwa kausha damu, ni kausha damu kweli kweli, kwa sababu ni kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu we lazima ulipe, na usipolipa huna amani, lazima na wewe ukimbie. Kwa hiyo wanakimbizana hivyo kutokana na hali ngumu inayowakumba, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu anajaribu kuwakwamua wakina mama, lakini inashindikana kwa sababu anayewapa madaraka ya kuwasaidia wakina mama sio watu sahihi, wamejaa tamaa, wanawapa vigezo ambavyo ni vigumu kwa mwanamke kumkomboa. Unaenda kwa mama maendeleo, usipompa posho, rushwa, hapeleki karatasi yako sehemu husika na mkopo hupewi. Unaambuliwa kuzungushwa na kuhangaika. Unategemea mwanamke kama yule atajikwamua vipi kuondokana na matatizo ya kiuchumi? Hilo ni
Sasa Umezungumza kuhusiana na wanawake na mikopo kausha damu.
Na
Wewe unahisi ukipewa madaraka au wewe kwa nafasi yako ya ugombea ukipewa madaraka utaendaje kuipunguza hiyo mikopo? Mbinu gani ambazo utazitumia kwa ajili ya kuondoa mikopo ya kausha damu?
asante. Mie endapo wananchi wa jimbo la Kivule wakaniteua kuwa mbunge wao ambaye nitaenda kuwasemea katika bunge nikisaidiana na madiwani, hakika nikalipeleka sehemu husika na nikawa msemaji mkuu wa sehemu husika, naamini nitatatua tatizo la wanawake, kwa sababu mimi sitaongea peke yangu. Kule bungeni kuna watu wengi wanaojadili mambo. Kwa hiyo mimi nitakuwa, jamani, bunge langu lina tatizo moja mbili, nitakuwa kipaumbele wao wa kutatua matatizo hususan ya kina mama na vijana.
Vijana unawatatulia changamoto gani? Maana sasa hivi kuna wimbi kubwa la vijana ambao hawana ajira.
Kwa hakika hilo lipo na linafahamika dhahiri shahiri. Tatizo la vijana, kwanza vijana kuanzia miaka 21, vijana waamini kwamba endapo mimi Tausi Haruna Halfani wakinichagua nikawa kiongozi wao pamoja na kiongozi wangu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Makini Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, wakatuchagua dhahiri shahiri, tatizo litaisha la vijana. Kwa sababu maana ya Makini kwanza ni maarifa, kilimo na nishati. Vijana wengi wanakimbilia sehemu za mjini, wanakimbia vijijini kukaa kwa sababu wanatumia nyenzo ngumu za kilimo, hazikizi mahitaji. Kwa hiyo wakichagua chama cha Makini, hilo tatizo linaenda kuisha na vijana watapewa heka 5 5 za mashamba, kwa sababu Tanzania ina mapoli mengi sana kiuhalisia, na mapoli hayafanyi kazi yoyote. Watagaiwa na watalima kilimo cha kisasa. Kuna matrekta, ndio unaiona trekta iko hapa, hii ni nyenzo. Kwa hiyo wataondoa shaka. Pia watafundishwa, wataletewa walimu wa kufundishwa jinsi ya kulima kilimo cha kisasa, watapanda kisasa na watavuna kisasa. Kwa hakika natumaini watatumia nyenzo rahisi ambazo hazitawakosti kuumia mikono yao. Hilo na hakika vijana wataondokana na matatizo.